Haleluya, haleluya, wana wa Mungu. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ameifanya. Hatuna budi kumwambia Mungu asante kwa upendo wake, rehema zake na ukuu wake kwenye maisha yetu usiokuwa na mipaka. Ni wengi ambao mimi nasema siku zote wanatamani kuona asubuhi, lakini sio wengi pia ambao wanaiona hiyo asubuhi, pamoja na kwamba wametamani kuiona au kuona siku nyingine kama walivyotamani. Wengine hawajui hata kama wako duniani, japokuwa tunaona kwamba wako duniani. Tunakuta kwenye vitanda vyao vya magonjwa wakilala, tunaona kabisa mtu anapumua, lakini ni kwamba hajui chochote kinachoendelea chini ya jua. Sisi ambao tumepewa pumzi ya uhai bure na Mungu, hatuna budi kumwambia Mungu asante kwa hiyo neema ambayo ameachilia juu yetu tena. Kwa hiyo hatuna budi kumwambia Mungu asante alfajiri ya leo. Na ikiwa ni siku nyingine ambayo Mungu ameifanya, tutakwenda kuomba mwezi wa 8 kama vile ambavyo tumejidedicate au tumejiweka wakfu kwa ajili ya kuomba mwezi wa 8. Na mwezi wa 8 tutaenda kuomba siku ya leo, Mungu lisikie ombi langu. Mungu lisikie ombi langu. Neno la Mungu linasema katika Isaya ile ya 43 mstari wa 19, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Twende tukasali kwa pamoja. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, ni siku nyingine tena ambayo umeifanya. Umetukirimia uzima, afya njema, umetukirimia uhai, viungo vyetu vyote vikiwa salama, tunapumua, tunatembea, tunafanya shughuli zetu za hapa na pale katika kupiga hatua. Asubuhi ya leo tunakushukuru sana. Wako wengi walitamani kuamka, lakini waligundua kwamba viungo vyao vya mwili haviwezi kutembea tena. Lakini sisi tulipojaribu kujitikisa na kushusha miguu yetu katika vitanda, tuligundua kwamba uzima bado ungalipo katika miguu yetu, uzima bado ungalipo katika mikono yetu, na uzima bado ungalipo katika vinywa na macho yetu. Na hatuna budi kukushukuru tena asubuhi ya leo, alfajiri ya leo tunasema asante. Tunaungana na maserafi na makerubi tukikushukuru kwa kazi kubwa ambayo umeifanya usiku wa leo kutulinda na kutuhifadhi. Neno lako linasema usinzie wala ulale. Pale tunapokuwa tumelala kama watoto wachanga, ulali kwa ajili yetu. E Mungu, tunakushukuru sana. Sifa na utukufu tunarudisha kwako alfajiri ya leo. Baba, natambua kwamba umefanya mengi katika maisha yangu, natambua kwamba umefanya mengi katika maisha yetu. Napokuja mbele zako asubuhi ya leo na alfajiri ya leo, ninatambua kwamba bado unaweza kufanya mambo mengi katika maisha yangu. Tambua kwamba unaweza kufanya mengi katika maisha yetu. Na kwa sababu hiyo ninaamini kwamba hata leo unakwenda kulisikia ombi langu katika jina la mwanao Yesu Kristo. Najisalimisha mbele zako kuleta ombi langu na sala yangu mbele ya madhabahu yako na kiti chako cha rehema, kiti chako kilichojaa majibu, tukiamini kwamba Mungu ni Mungu unayesikia, unayesema na unayetoa kauli ya mwisho katika maisha yetu. Ninakuja mbele zako kuomba na nikiamini kwamba wewe ni Mungu unayesikia ombi langu, na leo ulisikie ombi langu, e Mungu, kwa sababu ninatambua kwamba matokeo ya majibu yangu yanategemea na namna nitakavyolitumia jina lako Yesu Kristo katika kujibiwa kwa ombi langu. E Mungu, sikia ombi langu, nalileta kwako nikiamini kwamba unaweza kulijibu. Alfajiri ya leo Mungu, naomba usikie ombi langu, kwa sababu ninatambua matokeo ya majibu yangu yanategemea na namna nitakavyolipeleka, lisukuma, nikumbusha ombi langu kwako mwezi huu wa 8, katika jina la Yesu Kristo. E Mungu, Ninaomba ulisikie ombi langu. Ninaomba ulisikie ombi langu kwa sababu ninajua neno lako linasema, ombeni lolote kwa jina langu nanyi mtapewa. Ni neno lililotupatia lililojaa matumaini kwamba tunapoomba kwa jina lako unaweza kufanya. Kuna mambo mengi sana nimekuwa nikiyaomba na nikitamani Bwana nione yakitokea, na ninatambua unaweza kufanya mambo yote na makusudi yako yawezi kuzuilika. E Mungu jibuye maombi, Mungu unayejibu sala, Mungu unayejibu dua za watoto wako, ninakuomba tena asubuhi ya leo ukanijibu Bwana, asubuhi ya leo ukanijibu, alfajiri ya leo ukanijibu, ukanijibu Mungu, ninakusihi ukanijibu. Ninakuomba kama ukanijibu, kwa sababu natambua kwamba matokeo ya kujibiwa kwangu kunategemeana na namna nitakavyosikia sauti yako ikizungumza ndani yangu kwa habari ya ombi nililolileta kwako. Nisemeshe tena mwezi wa 8, nisikie sauti yako ya matumaini ikinipa matumaini katika lile ombi ninaloliomba mwezi wa 8. E Mungu, nisikie ombi langu. Haijalishi ombi langu ni dhaifu au haijalishi ombi langu lina nguvu, lakini ninaomba likufikie Mungu na ulione kwamba lina nguvu machoni pako na ukanijibu sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Alfajiri ya leo Mungu, niko mbele zako, mbele ya madhabahu yako tukufu, mbele ya kiti chako cha rehema na neema, nikiomba e Bwana, usikie ombi langu, usikie ombi langu, yaone machozi yangu, usikie maneno ya kinywa changu, usikie maneno ya uhitaji wangu, na yakabidhi kwako ukapate kunijibu, kwa sababu ninatambua matokeo ya kujibiwa maombi yangu yanategemea na namna nitakavyokuwa muwazi mbele zako. Nawe Mungu, ninaamini kupitia uwazi wa moyo wangu utakwenda kufanya. Hakuna neno ambalo liko katika ulimi wangu nililolificha mbele zako. Kila neno ambalo liko katika ulimi wangu halina siri ndani yangu, isipokuwa neno lililoko ndani ya ulimi wangu ninalileta mbele zako, na ukanijibu e Mungu sawasawa na mapenzi yako. Mungu, lisikie ombi langu na ukalijibu ombi langu alfajiri ya leo katika jina la Yesu Kristo. Nimesogea mbele zako Mungu unayeweza kujibu. Ikumbuke ili ombi. Yamkini nimekuwa na ombi na kuona mambo makubwa yakitokea kwenye maisha yangu, na yamkini nimekuwa nikiona yale mambo nikitamani yatokee hayajatokea. Ninaamini wewe ni Mungu ambaye unaweza kufanya vilivyoshindikana kutokea vitokee. Ee Mungu, lisikie ombi langu, lisikie ombi langu alfajiri ya leo, ukayafanya yale ambayo yalikuwa hayajatokea yatokee, ukayafanya yale ambayo nilikuwa sijayaona niyaone, ukayafanya yale ambayo nilikuwa sijayaona niyaone. Yamkini nahitaji kuthibitisha kwa macho, yamkini nahitaji kuthibitisha kwa macho, hata kama nimekuwa na imani. Ee Baba, sikia ombi langu, sikia alfajiri ya leo, sikia, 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 sikia tena, sikia tena ombi langu katika yale nayohitaji kuyaona, katika yale nayohitaji kuyashika, katika yale nayohitaji kuyagusa, katika yale nayohitaji yanifurahishe, katika yale nayohitaji yanifariji, katika yale nayohitaji yanitie moyo, katika yale nayohitaji yanipe furaha, yanipe kicheko katika maisha yangu, niyaone katika maono, niyaone katika ndoto, niyaone katika yale matumaini ambayo ninayo kwako. E Mungu, alfajiri ya leo naomba usikie, usikie ombi langu na ukajibu sawasawa na mapenzi yako, maana ninajua wewe ni Mungu unayesikia maombi.
Nawe ni Mungu unayejibu, tena ni Mungu unayejibu kwa moto, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, kwa mapenzi yako, mapenzi yako yaliyo makamilifu, naomba unisaidie, unijibu ombi langu sawasawa na mapenzi yako, kwa sababu ninajua matokeo ya kujibiwa kwangu sawasawa na mapenzi yako yanategemea na jinsi nitakavyoomba sawasawa na mapenzi yako. Ninaomba ukalisikia ombi langu sawasawa na mapenzi yako, na ukalijibu ombi langu sawasawa na mapenzi yako, na nipokee vile ambavyo natakiwa kupokea kutoka kwako sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ninanyenyekea mbele zako nikiamini Mungu, unyenyekevu wangu utaniletea subira ya kusubiri kile ambacho nimekitarajia kwako ndani ya robo mwaka, ndani ya mwezi wa 8. Ninanyenyekea kwako na kuvumilia, kwa sababu ninatambua kunyenyekea kwangu na uvumilivu wangu mbele zako ni matokeo ya majibu yangu katika maisha yangu. Ee Mungu, usikie ombi langu. Ee Mungu, usikie maombi yangu na ukanijibu sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo, alfajiri ya leo, nikiwa mbele zako tena Mungu, niwezeshe, niwezeshe, niwezeshe yale ambayo ninatarajia kutoka kwako niyapokee na kuyapata, kwa sababu ninatambua kwamba ili niweze kupokea kile ambacho nimekiomba kwako, nahitaji uwezesho wako wa kuniwezesha kusubiri kupokea kile ambacho ninakitarajia kwako. Ee Mungu, lisikie ombi langu katika kipengele hichi cha kuwezeshwa na wewe, maana tambua nisipowezeshwa na wewe sitaweza kusubiri kile ambacho ninakitarajia kutoka kwako. Lakini Mungu, nikiwezeshwa na wewe, nikivumilia kutoka kwako, ninaamini nitapokea vile ambavyo umekusudia katika maisha yangu. Ee Mungu, nisikie ombi langu, nisikie ombi langu, nisikie ombi langu alfajiri ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Kuja mbele zako Mungu, unipe nguvu, nguvu, nguvu tele, nguvu ya kufunga na kuomba. Hata pale ninapokuja mbele zako niamini kwamba kuna mengine pasipo kufunga na kuomba hayawezi kujibiwa katika hili ninaloliomba mbele zako na kulihitaji mbele zako kwa muda mrefu, na yule ambaye analolihitaji la kwake mbele ya madhabahu yako kwa muda mrefu, msaidie nguvu ya kuomba, msaidie nguvu ya kufunga, ili aweze kujibiwa sawasawa na mapenzi yako kwa kile ambacho Mungu amekuwa akikiomba mbele zako kwa muda mrefu, kwa sababu tunatambua matokeo ya majibu yetu yanategemeana sana wakati mwingine na jinsi tulivyoamua kufunga na kuomba na kutafuta uso wako siku na mchana katika yale ambayo tunayahitaji. Ee Mungu, nina malengo, nina maono, nina ndoto, nina taswira, nina azimio Baba, katika maono yangu, malengo yangu, maazimio yangu, nataka e Baba usikie ombi langu katika maazimio nilionayo ndani ya maono, ndani ya kazi, ndani ya mapato, yamkini ni familia, yamkini ni ndoa, yamkini ni watoto, yamkini ni jamii, yamkini ni taifa. E Bwana, usikie ombi langu alfajiri ya leo na ukajibu sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Msikie huyu Bwana, msikie huyu Bwana, huyu ambaye toka Januari amekuwa akikungoja, huyu ambaye toka Januari amekuwa akikusubiri, mpaka bado Julai alikusubiri, hata Agosti bado anakusubiri, na robo mwaka hii bado anakusubiri wewe. Ee Mungu, sikia ombi letu, bado tunakusubiri tukiamini kwamba yale mahitaji yetu Utakwenda kuyajibu sawa sawa na mapenzi yako. Alfajiri ya leo nimetamani sana nipaze sauti yako mbele ya madhabahu yako, nikikukumbusha ombi letu, nikikukumbusha maombi yetu, nikikukumbusha ombi langu, maombi yangu niliyokuwa nayo toka mwezi wa 8, ambayo nimekuwa nayo mwezi wa 8, ukayasikie Bwana, ukayajibu Bwana, ukayajibu Bwana, ukayajibu. Baba, ukayajibu. Baba, ukayajibu, ukayajibu maombi, ukayajibu maombi. Ulisikie ombi langu, ulisikie ombi, lisikie ili ombi, lisikie ili ombi, lisikie ili ombi, ukalijibu ili ombi, ukalijibu ili ombi. Imenilemea Baba, imekuwa mzigo kwangu, imekuwa zito Mungu, ninakukimbilia wewe, wewe usiyeshindwa na jambo lolote, wewe usiyeshindwa na jambo lolote, ukalisikia ombi langu, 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 na ukanijibu Bwana sawa sawa na ombi langu. Mwezi wa 8, ninaamini Bwana unakwenda kulisikia ombi langu na unakwenda kulijibu ombi langu. Yale maombi yote ambayo nimeyanena na kuyataja mbele zako kwa mwezi wa 8, endelea Bwana kulisikia ombi langu, endelea Bwana kulisikia ombi langu, endelea Bwana kulisikia ombi langu, endelea Baba kusikia ombi langu na ukafanya mambo makubwa katika ombi langu. Pokea sifa, pokea utukufu. Nakabidhi siku ya leo mikononi mwako, uwe sababu ya kuniongoza na uwe sababu ya kunilinda. Kanifiche dhidi ya mabaya katika jina la Yesu Kristo. Katufiche dhidi ya mabaya katika jina la Yesu Kristo. Na maombi yetu Baba ukapate kuyapokea sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Nakabidhi sala na maombi yote niliyoomba mwezi wa 8 mbele zako, na nikiomba Mungu upokee, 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 upokee sala zangu, upokee maombi yangu mwezi wa 8. Na kushukuru kwa kuwa umepokea maombi yangu, umepokea sala zangu, umepokea dua zangu, na utakwenda kunifanikisha na utakwenda kunijibu, maana sina mashaka na wewe, sijawahi kuwa na mashaka na wewe, sitakuwa na mashaka na wewe, na uniondolee mashaka, kwa sababu robo mwaka iliyobaki ninaamini kuna jambo unaweza kulifanya tena lenye ushuhuda. E Mungu, usikie ombi langu katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakabidhi yote mikononi mwako. Amen. Mungu akubariki sana katika ukiri wa sala ya kusikia ombi langu, na Mungu aendelee kulisikia ombi lako utakalolipaza mwezi wa 8 katika jina la Yesu. Leo ni tarehe 15. Mungu asikie kila ombi uliloanza kuomba kuanzia tarehe ile 1, na Mungu alisikie kila ombi utakaloliomba katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom, na kutakia majibu mema yenye maombi kutoka kwa Mungu. Amen. Tumalize na ukiri wetu. Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, ongoza maisha yangu. Amen. Shalom, shalom.